Bwana, michuano ya klabu bingwa ya dunia, kombe la dunia la vilabu duniani nalo inashika kasi na kinachoendelea hivi sasa, timu za Kiafrika zilikwisha cheza mechi zao za raundi ya kwanza, lakini zikaingia kwenye raundi ya pili. Al Ahly wakaingia katika raundi ya pili, walicheza na Palmeiras ya Brazil, walipoteza mabao 2-0. Lakini habari nzuri kwa timu za Kiafrika ni kwamba Esperance ya Tunisia ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya LAFC, Los Angeles FC ya kutoka Marekani. Bao la Benali dakika ya 70 liliweza kuipa ushindi Esperance katika mechi ambayo pia waliweza kuokoa penalty. Kipa wa Esperance Ben Said aliokoa penalty dakika ya 90, dakika za nyongeza kabisa, ambapo LAFC wangeweza kurudisha. Kwa hiyo Esperance wakapata ushindi, ikawa ni ushindi wa pili kwa timu za Kiafrika baada ya Mamelodi Sundowns nao ambao walikuwa wamepata ushindi awali. Kwa at least timu za Kiafrika mbili zimeshinda, lakini michuano inaendelea. Mamelodi Sundowns wanacheza ile yellow derby, tunaita derby ya rangi ya njano, wenyewe wanajiita Yellow Nation, nchi ya njano. Wanacheza dhidi ya Borussia Dortmund ambao wanaitwa the Yellow Wall, ukuta wa njano. Game itapigwa leo. Bila kusahau Wydad Casablanca bado wanasubiriwa kucheza mchezo wao wa pili. Lakini gumzo limekuwa ni timu za kutoka nchini Brazil ambazo hazijafungwa mchezo wote mpaka sasa. Hapa nazungumzia Botafogo. Kwa mfano Botafogo ameshinda michezo yao miwili ya kwanza including mchezo ambao wameifunga bingwa wa Ulaya Paris Saint-Germain, walipiga goli 1-0. Nazungumzia Fluminense ambao mchezo wao wa kwanza walitoka sare ya bila kufungana. Hapa nazungumzia Flamengo. Flamengo nao wamekuwa gumzo sana baada ya kushinda michezo yao miwili ya kwanza including mchezo ambao wameifunga Chelsea mabao 3-1. Kwa hiyo Flamengo kutoka Brazil wana alama 6. Mchezo wao wa kwanza pia walishinda mabao 2-0 dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa hiyo unaweza ukaona na Palmeiras pia. Palmeiras mchezo wa kwanza walitoka sare na FC Porto, lakini mchezo wa pili waliweza kuifunga Al Ahly mabao 2-0. Kwa hiyo timu za Brazil ndizo zimekuwa gumzo, zimekuwa wababe wa vigogo katika hii michuano. Lakini michuano inaendelea. Timu kadhaa zimekwisha aga mashindano kama Auckland City kutoka Oceania kule. Mechi ya kwanza unakumbuka walifungwa goli 10-0 na Bayern. Mechi ya pili wamefungwa goli 6-0 na Benfica, wameaga mashindano. LAFC, Los Angeles FC waliopoteza kwa Esperance na wameaga mashindano baada ya kufungwa na Esperance de Tunis. Michuano inaendelea na mimi nitaendelea kupa updates za michuano hii. Gerald Fumbi hapa jina langu, unaweza kaniita. Hii ni MaleB TV. Ya endelea kufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii kama TikTok, kama Facebook, kama Instagram, kama YouTube.